Na kama ulivyosikia kwenye muktasari wa habari za ulimwengu ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden ametaka aina ya bunduki ya kivita iliyotumika katika jaribio lililoshindwa la kumuua Donald Trump ipigwe marufuku, huku akirejea kwenye kampeni kwa mara ya kwanza tangu shambulio la Jumamosi. Akiongea katika hafla moja huko Las Vegas, Biden amesema anashukuru kwamba Trump hakujeruhiwa vibaya, lakini pia alimkosoa mpinzani wake kwa nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jinsi alivyoshughulikia janga la COVID-19. David Nkya na maelezo zaidi.
Hatua hii inakuja kufuatia shambulizi la mwishoni mwa juma dhidi ya rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump lililopelekea kujeruhiwa kwa sikio lake la upande wa kulia, licha ya kwamba mshambuliaji aliuawa papo hapo. Akihutubia katika mkutano wa kampeni za chama chake, Biden amesema nchi hiyo sasa inapaswa kuzuia silaha za aina hiyo.
Unataka kusimama na kupinga ghasia ya Marekani? Sasa ungana nami katika kuziondoa silaha hizi za kivita katika mitaa ya Marekani. AR-15 ilitumika katika kupigwa risasi kwa Donald Trump kama vile silaha ya shambulio iliyoua wengine wengi, ikiwa ni pamoja na watoto. Ni wakati wa kuziharamisha mara moja, na nitafanya hivyo tena.
Rais Biden pia amezungumzia wasiwasi unaoendelea juu ya umri wake mkubwa, akisema anaelewa vyema jinsi ya kuifanya kazi ya uraisi.
Natumai kwa umri huu nimeonyesha hekima kidogo. Haya ndiyo ninayoyajua. Ninajua kusema ukweli, ninajua mema na mabaya, ninajua jinsi ya kufanya kazi hii, na ninamjua Mungu wetu mwema. Hajatufikisha hapa kutuacha hivi hivi. Sasa kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya.
Kwa upande mwingine, wapinzani wa zamani wa chama cha Republican wamekuwa wakitoa pongezi kwa mteule wa chama hicho kuwania kiti cha urais, yaani Donald Trump, katika usiku wa pili wa mkutano wao. Sera zake kuhusu uchumi, sheria na utaratibu haswa wa uhamiaji zimekuwa zikisifiwa na baadhi yao, wakiwemo mjasiriamali Vivek Ramaswamy pamoja na balozi wa zamani wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley. Haley amesema ingawa Wademokrat walitishia uhuru wa Marekani, Trump ataiweka Marekani salama tena.
Ni taarifa yake David Nkya.